Inawezekana sasa hivi hakuna mtu anayekuheshimu. Inawezekana sasa hivi hakuna mtu anayekutambua. Inawezekana wengine hata kwenye familia zenu hakuna mtu anayejua unakuja kubeba jukumu gani. Si kila mtu amebebeshwa kusudi la kuwabeba wengine. Ni mtu mmoja ambaye huwa analibeba kusudi kwa ajili ya wengine. Akidondoka wanadondoka, akiinuka wanainuka, akitembea wanatembea, akisimama wamesimama. Mafanikio yake ni mafanikio ya wengine, kushindwa kwake ni kushindwa kwa wengine. Ni mtu ambaye anaandaa njia, ni mtu ambaye anatengeneza barabara, ni mtu ambaye amepewa jukumu la kuwaongoza wengine, amepewa assignment kubwa. Esther alikuwa ajui kwamba anakwenda kuwa nani, lakini mbingu zilikuwa zinajua Esther atakuwa anakwenda kuwa nani. Miaka michache ijayo itajichekecha yenyewe, itajitengeneza yenyewe kwa ajili ya kukupa nafasi. Kuna watu ambao itafika wakati tutakuwa tunazungumza, huyu bwana tulikuwa naye kwenye viti, tulikuwa nakaa naye, lakini wakati huo kumuona ndugu yangu utahitaji appointment. Kama ukienda na Mungu ukifanikiwa, tunajua ni Mungu amekutuma, maana imeandikwa, naye Bwana atatufanyia nafasi, nasi tutazidi kuenea. Unapobeba familia, unapolibeba taifa, unapobeba huduma, unapobeba assignment, wewe usipoinuka, kuna watu wengine watakuja kuteseka kwa sababu wewe hujainuka. Wewe unapoinuka, wale walio wa kwako watainuka pamoja na wewe. Wewe usipoinuka, wale wasio wa kwako wanainuka.